Miezi michache baada ya mvua kunyesha na kukomesha kiangazi, wenyeji wa eneo la Nachola, kaunti ya Samburu bado hawajaona mvua wakati huu wote, athari yake ikiwa ni baa la njaa katika eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo sasa wanategemea matunda ya mwituni angalau kupata riziki. Mwanahabari wetu Agnes Penda ana taarifa hiyo.
Taswira ya watu wazima kusubiri chakula cha msaada kutoka kwa wafadhili na serikali ni ya kawaida katika eneo la Nachola, Baringo, kaunti ya Samburu. Hii ni licha ya mvua kunyesha katika sehemu nyingi nchini na kukomesha kiangazi cha siku nyingi. Wenyeji wa Baragoi hata hivyo hawajaiona mvua hiyo. Wanasema ni rasharasha ambazo hazijatosha kukuza nyasi ambazo ni lishe kwa mifugo waliosalia.
Hii chakula haifikii wananchi, ikiletwa inapelekwa kwa nyumba ya chief, sio hata kwa shule. Ndio maanake unaona watoto wako na kwashiorkor.
Chakula hicho cha msaada pia hakiwatoshi wenyeji, wanalalama kuwa hakitolewi ipasavyo.
Hata kwa vile tunakaa hapa, tunakaa na shida ya maji, tunakaa na shida ya ukame. Ukame amemaliza mbuzi yetu yote, hakuna hata ile tuko nayo. Tunaweza kula hata siku ingine, hata siku moja. Chakula ile inakujanga hapa, naingia tu kwa machifu. Machifu anauza. Mwenye ataenda kujitetea hapo ndio anaweza pata hata kama ni kilo moja basi akuje kukula. Wale wengine alienda kutafuta venye atakula hawezi pata.
Watoto ndio walioathirika zaidi, hasa kwa kukumbwa na maradhi ya kwashiorkor na nyongea, yaani marasmus, yanayosababishwa na lishe duni. Wazazi kama Anuk Chulen hawana budi ila kuwatundia wanao matunda ya mwituni.
Anakashoko kwa ajili hakuna kitu anakulanga. Ni ile sakaramu ile ya mbuzi tu.
Eneo la Baragoi hukumbwa na kiangazi kama hiki mara kwa mara, na zaidi ni hali mbaya ya usalama inayoletwa na mizozo baina ya jamii hasimu za eneo hili zinazopakana hapa, na kuifanya shule ya kukuza chakula kustawi kuwa ngumu na kusimamisha vyakula vya msaada. Ni hali inayoathiri maeneo mengine nchini Kenya yanayokumbwa na visa vya mapigano kama vile eneo la Baringo, visa ambavyo mara nyingi huathiri watoto zaidi kisaikolojia.
Ni mambo ya kimila. Lakini huwezi sema tu ni mila, mtu hawezi tu kuamka siku moja kusema kwamba anataka kupigana. Tunajua kwamba chanzo ni kuna mambo kuhusu na mpaka ambao watu hawajakubaliana kwamba jamii mpaka wao unafika sehemu fulani, na hiyo pia tumeweza kuona kiathiri familia kwa sababu ya watu wanaishi kwa hofu na inasababisha tena kuhama.
Kaunti Samburu ikiongoza zaidi katika utapiamlo nchini. Watoto 4 kati ya 10 wamekumbwa na maradhi ya utapiamlo katika eneo hili ikilinganishwa na watoto 3 kati ya 10 nchini Kenya. Wenyeji wanataka hatua za dharura kuchukuliwa ili wasipoteze maisha ya watoto wanaotegemewa katika siku za usoni. Agnes Penda, KTN News.